Ishu ya vibali vya wachezaji ambao ni wapya waliosajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga bado imeendelea kuweza kuchukua sura mpya, na kila mmoja amekuwa akizungumzia kwa namna ambavyo naweza kusema kwamba jambo likitokea kila mmoja huwa analivalia njuga sana, au kila mmoja lazima awe mzungumzaji, msemaji kuhusiana na hilo. Sasa ishu ya ITC zile, nasema vibali vya mchezaji kutoka ligi nyingine kuelekea kwenye ligi nyingine, imekuwa ni changamoto kwa wachezaji wa tatu ambao timu ya wananchi iliweza kuweza kuwa sajili, na hii sio kwa mara ya kwanza, hii ni mara nyingi sana hivi vitu vinatokea, au haya mambo yamekuwa yakitokea hasa kwa timu za Afrika au kwenye ligi za Afrika yanatokea mara nyingi zaidi. Uongozi wa klabu ya soka Yanga umetupiwa lawama nyingi sana kwamba walichelewa kuweza kutuma hizo utaratibu jinsi gani ya kuweza kupata, kwa kumekuwa kunazungumzwa mengi sana. Sasa kuna majibu ambayo yameweza kuweza kutolewa au ufafanuzi ambao umeweza kuweza kutoa uongozi wa klabu ya wananchi kuhusiana na kile ambacho kina zungumzwa. Karibu sana, hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea, na mimi nipo tayari kwa ajili hiyo, au nipo tayari kwa ajili ya kuweza kujuza kile ambacho kinaendelea. Ligi ya mabingwa nafahamu, nafikiri tulifuatilia mchezo na tuna haja kuweza kuzungumzia sana, ila issue ambayo ilikuwa ikizungumziwa sana ni kuhusiana na vibali vya baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa, na mara nyingi watu wanatamani kuona wachezaji wanaposajiliwa basi wanacheza au wanapata nafasi ya kuweza kucheza na si kukosa michezo. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga umethibitisha kuwa vibali vya nyota wake watatu ambao ni wapya, wachezaji wa kigeni Shaban Juma pamoja na bwana Fistoni Mayele pamoja na Khalid Aucho vimechelewa kuwasilishwa katika shirikisho la soka Afrika CAF. Ndivyo ambavyo wameweza kuweka wazi sasa, na hivyo kusababisha kuwa na nafasi ndogo ya wachezaji hao kuendelea kuwa nje, kwa maana kutokucheza hata mchezo wa marudiano, pengine labda ndo huenda vikawa vimeshakwisha kuweza kupatikana vibali vya wachezaji hao kuweza kucheza. Licha ya kuwa Yanga waliweza kuweza kuwakosa nyota hao katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa ambao ulipigwa katika uwanja wa Mkapa, ila uongozi wa klabu hiyo umethibitisha kwamba bado kuto kucheza kwa wachezaji hao hakukuweza kuwa pengo, na ameweka wazi kwamba wana kikosi bora na kikosi kipana ambacho kinatosha, ama kikosi ambacho kinatosha kwa ajili ya kuweza kushindana na klabu yoyote ile. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji hao hakukuwepo na pengo, na wachezaji ambao pia walikuwepo waliweza kuweza kucheza kwa uzuri zaidi. Na Yanga wameeleza kwamba wamewahakikishia hivyo kuna kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Nasreddine Nabi, ambaye amekuwa pia na vijana hao kwenye maandalizi toka walivyokuwa kule nchini Morocco. Nafikiri tulikuwa tunafuatilia na wakarejea hapa Dar es Salaam, michezo ya kirafiki tuliona wakiicheza. Kwa hiyo mambo yalikuwa yako vizuri ama mambo yalikuwa safi, hili walikuwa wanalitambua, naweza kusema hivyo. Na kile kilichotokea tusubirie, huenda mchezo wa marudiano mambo yatakaa vizuri. Licha kwamba waliwakosa wachezaji hao watatu ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni muhimu au walitajwa kuwa na umuhimu mkubwa, ila wachezaji ambao pia walisalia waliweza kuweza kucheza ama kocha aliweza kuweza kuwapatia nafasi kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu kwenye mchezo ule. Kwa hiyo masuala ya pressure na nini, mchezaji fulani anapokosekana kidogo watu inabidi kuweza kuzipunguza ama kuweza kutulia. Na wenyewe anasema kabisa kwamba kukosekana kwa wachezaji hao ambaye ni Shabani Juma katika eneo la kulia na nafasi yake anasema kwamba inaweza kuweza kuzibwa au wachezaji wengine ambao wapo ndani ya timu hiyo wanaweza kuweza kucheza kwa uzuri zaidi. Kwa upande wa Aucho pia ambaye ametajwa kwamba Yuko vizuri, amekuwa akicheza sambamba kwenye eneo la katikati na Mukoko Tonombe katika eneo la kiungo, lakini pia ametajwa kwamba kwenye mazoezi amekuwa akifanya vizuri yeye pamoja na Yannick Bangala Litombo ambaye pia katika mchezo wa kirafiki ama ile michezo ya kirafiki waliokuwa wakiicheza tuliona kile ambacho waliweza kuweza kukionyesha. Kwa hiyo bwana, mambo yalikuwa safi, ila swala la hizo ITC au vibali kuweza kuchelewa ni kwamba masuala ambayo yameweza kuweza kutokea, ila wao waliweza kushughulikia mapema sana, kwa sababu mwisho wa siku lawama zimekuja kuweza kurudi kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwamba wametajwa ama walikuwa wakituhumiwa wenyewe ndio waliweza kuweza kuchelewesha kuweza kutuma taarifa ili ziweze kurejea mapema au taarifa ziweze kuweza kurejeshwa ili wachezaji hao waweze kuingia kwenye orodha. Kwa hiyo imekuwa ngumu kidogo kutokana na kile ambacho kimeweza kuweza kutokea, ila kiafrika Afrika hizi kesi ni kawaida. Yani hizi kesi si swala jipya hili, ni mambo ya kawaida ambayo yamezoeleka kuweza kufanywa na vilabu hivi vya Afrika au kwenye hizi nchi za Afrika. Nafikiri wenzetu wameendelea sana, hawezi kusikia haya mambo. Haya mambo yote yanashughulikiwa kabla mchezaji hajatambulishwa, kila kitu kinakuwa kipo tayari. Tunaona nje ya mipaka ya Tanzania jinsi ilivyo, lakini pia kuna baadhi wengine ambao wamekuwa wakija huku wakisajiliwa, hakuna utata, ila haya mambo yameendelea kuweza kujitokeza au yameendelea kuweza kutokea. Kwa hiyo mazoezi yanaendelea sasa na wanajiandaa na mchezo wa marudiano kwa maana mchezo ambao wataupiga nchini Nigeria, na wao wamesema kwamba watahakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huo. Unasemaje? Una yapi? Una maoni gani? Jiunge kwa kusubscribe na kukumbusha sana, muhimu sana, ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako.